Sasa ambapo mswada uliojumuisha mseto wa mabadiliko ya kikatiba uko mikononi mwa mkuu wa sheria, wabunge wamegundua kuwa baadhi ya vipengee kwenye mswada huo haviwafai na wanatafuta kuvibadilisha tena, na hivyo wako mbioni kutafuta mwafaka.
Because I was meeting members of parliament in my office who'd been camped there since very early in the morning.
Na si mkuu wa sheria pekee wanayejaribu kutafuta ingilie kati.
It is important that they are well grounded in terms of knowledge. You no longer can have a parliament that is not able to undertake its works, especially in terms of knowledge. The knowledge reservoir that is contained by.
Kipengee kinachowasumbua akili sana wabunge ni kile kinachohusu swala la kuhitajika kuwa na shahada ya digrii, ikibainika kuwa takriban wabunge 80 hawana shahada hiyo.
Kenya should also be wondering, we have sent home half of parliament. We have legislated half of the sitting MPs out of their contesting.
So uongozi ni kitu ambacho ni katika mtu. Makaratasi kidogo huongeza ladha katika hiyo uongozi, lakini sio msingi hasa ya uongozi.
Jambo ambalo linaungwa mkono na baadhi ya watu.
Really, Kenya would have been had a very, very bad reputation for allowing illiterate people to be members of parliament.
Licha ya wabunge kujitia kitanzi bila kukusudia, mabadiliko waliyoyafanya na haswa kubadili sheria ya vyama vya kisiasa kujiwezesha kuhamahama vyama bila kupoteza viti vyao kumezua balaa kiasi cha makundi mbalimbali yakiongozwa na Tume ya Utekelezaji wa Katiba na Chama cha Wanasheria kumtaka rais kutupilia mbali mabadiliko hayo. Lakini mkuu wa sheria anawatetea wabunge.
Sasa ni kazi ya spika na mkuu wa sheria na clerk wa bunge wa mshawishi mtukufu rais kama hizi sheria zinalingana na katiba au hazilingani.
Kwa mujibu wa Profesa Muigai, bado haijulikani iwapo mabadiliko yaliyofanywa yanaambatana na katiba au la. Mkuu wa sheria anawashauri wanaohisi kuwa katiba imekiukwa wawasilishe kesi mahakamani ili swala hilo litatuliwe. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.